Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kamati kuu ya chama chetu ikapitia, ikatoa majibu, na mdhibiti na mkaguzi mkuu za serikali alimtuma senior auditor kuja Kahama kukaa kwa siku 2 na kamati kuu ya chama chetu kwa ajili ya hesabu hizi. Na yote haya tulimjulisha msajili wa vyama vya siasa. Sasa taarifa hizi zote kama nilivyoonyesha hapa zipo wazi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu. Na kama msajili wa vyama vya siasa angekuwa na nia njema, labda akapoteza huko ofisini kwake hizi barua, kama angekuwa na nia njema angeweza tu kuuliza na angepewa taarifa sahihi. Na sheria ya vyama hii ya hovyo iliyopitishwa na bunge juzi imempa mamlaka msajili kuomba taarifa yoyote kwenye chama cha siasa. Kama yeye amepoteza nyaraka ofisini kwake hizi ambazo tumewasomea hapa, angeuliza, tungemtolea fotokopi tukampatia nyaraka ambazo alikuwa anazihitaji. Kama tulivyoeleza hapo awali, kazi ya chama cha siasa ni kuwasilisha hesabu zake kwa CAG na sio kukagua hesabu zake chenyewe. Wajibu wetu sisi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi ni kuwasilisha mahesabu yetu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye anakagua, akishakagua anatuletea, akishatuletea tunampelekea msajili. Na sisi tumefanya yote haya na hakuna mwaka ambao hatujawasilisha hesabu zetu. Na kwa mwaka 2015-16 na 16-17 tayari tumepata hesabu za ukaguzi. Hii ni taarifa inayoishia Juni 2016 kwa maana ya mwaka wa fedha 2015-16. Na sio tu tumekaguliwa na kuwasilisha kwa msajili, lakini pia chama chetu, huu ni muhuri wa moto wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na chama chetu kimepata hati inaitwa Unqualified Audit Opinion. Maana yake ni hati safi, Unqualified Audit Opinion. Kwa mwaka unaoishia Juni 2017 chama chetu kimewasilisha mahesabu yake kwa CAG, kimekaguliwa na kimewasilisha taarifa hiyo ile ambayo anaikoti barua msajili kwenye barua yake aliyotuandikia, ndio barua tulomwandikia kumtaarifu kwamba tayari tumekaguliwa, na huu ni muhuri wa moto wa Profesa Musa Juma Asad wa kuonyesha kwamba amekagua hesabu zetu na tumepata unqualified audit opinion, hati safi. Na kwa taarifa tu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tangu CAG aanze kukagua vyama, chama chetu ndio chama cha kwanza kupata hati safi, ndio chama cha kwanza cha siasa katika nchi yetu kupata hati safi. Na hati hizi hizo hapo tumewapatia na tumeshaelekeza idara yetu ya IT taarifa zote hizi ziwekwe kwenye tovuti ya chama, wananchi waone, ili kukata mzizi wa fitna wa mambo haya ambayo mdhibiti na mkaguzi huyu msajili wa vyama anatuletea. Mimi nafahamu kwamba msajili wa vyama si mhasibu, wala si mkaguzi, na sijui kama ofisini kwake kabla ya kuandika barua aliyotuandikia alishauriana na wahasibu walioko ofisini kwake au wakaguzi walioko ofisini kwake. Na pia tunafahamu kwamba serikali ni moja, vyombo vya serikali vinapaswa kuwasiliana. Sina hakika kama msajili wa vyama kabla ya kutuandikia barua aliyotuandikia aliwasiliana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sababu kama angewasiliana na hao niliowataja asingetuandikia barua aliyotuandikia. Najua mambo haya ya ukaguzi yako nje ya wigo wa uelewa wa msajili. Ndiyo maana sheria za nchi zimempa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wajibu wa kufanya mambo haya ya ukaguzi, na msajili wa vyama amepewa kazi ya ulezi wa vyama vya siasa. Ninamshauri msajili afanye mambo anayoyajua, asiyoyajua awaachie wanaoyajua, aachane nayo. Jambo la pili ambalo msajili ametueleza kwenye barua yake ni kuhusu kuchoma bendera na kadi. Barua ya msajili wa vyama iliyotufikia jana inasema imeona picha zinazoonyesha wanaodaiwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo wakichoma bendera na kadi za chama cha wananchi CUF. Katika hili msajili mwenyewe anaonyesha kwamba hana uhakika kama kweli wahusika ni wanachama wa ACT Wazalendo. Inashangaza kwamba anafikia uamuzi wa kutuandikia barua ya kutisha kufuta chama chetu kwa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hana uhakika nazo. Chama chetu kina orodha ya wanachama. Wanachama wanapewa kadi. Sisi tuna dhamana na wanachama wetu. Msajili alipaswa ajithibitishie kwamba hao wanaowatuhumu kwamba wamechoma, wamefanya nini, kwamba ni wanachama wa ACT Wazalendo. Na nina hakika hawezi kwenda mbele ya mahakama akathibitisha hilo, kwa sababu sisi tuna uhakika hao hawakuwa wanachama wetu. Msajili amezungumzia swala la takbir. Barua ya msajili inaeleza kwamba chama chetu kimevunja sheria ya vyama kwa sababu wanaodaiwa kuwa wanachama wetu wametumia maneno ya takbir kwenye shughuli za kichama na kwamba maneno hayo yana udini. Jambo hili limetushangaza sana na limetuudhi. ACT ni chama cha watu wenye dini zote
Tuliza mkono,
na wale wasio na dini, wote ni wanachama wetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. Katika katiba yetu ya chama tumeonyesha wazi kwamba hatufungamani na dini yoyote, na ndiyo sababu tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Katiba inakataza, katiba ya nchi inakataza vyama kusajiliwa kwa misingi ya dini au kabila au maeneo au rangi na kadhalika. Na katiba yetu iko wazi kabisa katika jambo kama hilo. Lakini sisi tunafahamu Watanzania wana dini zao na wana maneno yao ambayo ni ya kawaida kutumika na hayamaanishi udini wowote ule. Leo hii, ndugu waandishi, viongozi karibu wote wa serikali hufungua hotuba zao kwa kusema maneno kama Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo, au asalamu alaikum, na kuna anayesema kwamba huo ni udini. ACT Wazalendo haitaki kuamini kwamba kusema takbir kwa muumini wa dini ya Kiislamu au hata Mkristo ni udini. Jambo hili tunawaachia wanazuoni na waumini wa dini ya Kiislamu waeleze vizuri na kumfahamisha msajili kwamba hakuna udini wowote katika neno hilo la kutiana hamasa kwa wahusika. Na natoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu watoe fatwa kuhusu hili. Kama Muislamu kusema takbir ni udini, Sheikh mkuu atoe fatwa ili wale wanaosalimu kwa salamu za kidini kwenye shughuli mbalimbali nao pia wafanyaje? Wazuiwe. Pia viongozi wa dini zetu zote za Kikristo watueleze kama salamu za kidini ambazo huwa zinatolewa kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, au mtu akisema Mungu mkubwa, maana yake takbiri Allahu Akbar, Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Sasa mtu akisema Mungu mkubwa, viongozi wetu wa dini, taasisi za kidini, CCT na kadhalika, watoe maelezo ya jambo hili, kwa sababu msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa. Sasa nini mtazamo wetu?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.